Yanga wanafeli baadhi ya maeneo ambao ni muhimu sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ukiacha kwamba imani kubwa iliyopo ni kwamba lazima uwe na ukuta ulio bora ili kufanya mashambulizi yasimfikie goalkeeper, lakini pia uwe na goalkeeper ambaye anaweza kurekebisha makosa ya wenzake ambapo wakiwa wamefanya. Sasa kilichokuwa kinakosekana ni matukio hayo mawili. Safu ya ulinzi haipo bora sana kutokana na aina ya wachezaji na the way ambavyo wanajipanga. Lakini pia kama makosa yamefanyika kwenye safu ya ulinzi, yule mtu mwenye jukumu au dhamana ya kurekebisha makosa wajibu wake unakuja kuwa wapi? Hapa ndo naona kama Shikalo hakuwa bora katika siku ya leo kwa aina magoli yaliyofungwa. Goli la kwanza ambalo anafungwa kwa golikipa mwenye tunasema ethics za kigolikipa ameonyesha udhaifu. Maana yake unafungwa kwenye upande ambao upo tunasema near post, umekwenda kubana nguzo na bado unafungwa pale pale, ni goli ambao linatambulisha udhaifu wa golikipa. Lakini hata ukiangalia goli la pili ambalo amefungwa Young Africans ilikuwa ni la faulo. Faulo ambayo inaenda ndani ya mita 25 mpaka 30. Kwa eneo ambalo faulo ile imepigwa tunasema ni engo C katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana kwa face ya golini tunasema ni engo C, ni katikati, ni eneo la katikati ya goli kuja ndani ya uwanja. Sasa kufungwa goli lile ambapo ulikuwa na ukuta wa walinzi na wewe una nafasi yako ya kuweza kukaa katikati ya goli kuweza kusevu, ukashindwa kufanya hivyo, bado nakiri kwamba kulikuwa kuna udhaifu mkubwa kwenye goalkeeping kwa upande wa Young Africans.
Hadi sasa inaaminika kwa asilimia zaidi ya 99 ni kwamba Simba ni bingwa.
Naam.
Lakini kihesabu tunasema wengine wana nafasi, lakini tukitazama nafasi ya pili kati ya Yanga na Azam, mwenendo wa timu zote mbili, unatazama nani ataweza akamaliza akiwa nafasi ya pili?
Ya kwanza tumheshimu yule mwenye advantage ya kuwa na pointi nyingi kibindoni katika wakati uliopo, kwa sababu katika mchezo wa mpira wa miguu usifikirishe kitu ambacho hujakishika mkononi. Kwa maana moja au nyingine namuona Azam kwenda kwenye nafasi ya pili, kwa sababu akimaliza baadhi ya mechi zake ngumu za ugenini, ana mechi ambazo ziko nyepesi kwake ambazo atapata matokeo moja kwa moja. Kwa hiyo naamini zaidi kwenye Azam kwenda kwenye nafasi ya pili.